Licha ya upinzani mkubwa kutoka kwa wakulima na uamuzi wa hivi karibuni wa bunge wa kuondoa sheria ya mifugo ya mwaka wa 2024, katibu mwandalizi wa idara ya mifugo Jonathan Mweke ameendelea kusisitiza kuwa sheria hiyo imeundwa kwa maslahi bora ya wakulima ili kuhakikisha uboreshaji wa mifugo.
Pendekezo la kuharamisha kupandikiza mifugo kwa mbegu zisizotoka kwa wafugaji waliosajiliwa limepingwa na wakulima. Wakulima walikuwa na wasiwasi kuhusu sheria hii, wakihofia kuwa inaweza kuwaongezea gharama ya ziada.
Tumeongea na wakulima, tumewaambia hii sheria tuko nayo ya livestock bill tulipeleka mbunge. Ni sheria mzuri kuwasaidia kuhakikisha ile chakula ya mifugo wananunua iko hali ya juu.
Licha ya juhudi za katibu mwandalizi wa idara ya mifugo Jonathan Mweke kuelezea umuhimu wa sheria hiyo, bunge limeamua kuondoa mswada huo. Kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah alitangaza kuwa kuondolewa kwa sheria hiyo kunalenga kuruhusu ushirikiano zaidi wa washikadau katika mchakato wa kisheria. Ichung'wah alibainisha umuhimu wa wizara za serikali kuchukua jukumu kamili la mswada wao ili kuhakikisha ushirikiano wa umma na kuepuka majukumu ya kisiasa kwa bunge.
About this livestock bill, and I have engaged the Principal Secretary and the Ministry of Livestock Development. They have clarified a number of things, but we are asked them to engage all the stakeholders.
Wakati wa uzinduzi wa zoezi la chanjo kwa mbuzi na kondoo katika ardhi ya Umau, Mweke alisisitiza tena kuwa sheria hiyo ina nia njema. Alitilia mkazo kwamba chanjo hizi ni sehemu ya juhudi za kuhakikisha mifugo wana afya katika soko la kimataifa ambalo linatoa matumaini ya faida bora kwa wakulima.
Tumefanya round na nimefurahi kwa sababu tumeachiwa vaccination za kutosha ambayo itaweza kusaidia wakulima katika sehemu hii.
Uamuzi wa bunge wa kuondoa sheria ya mifugo umeibua maswali mengi kuhusu mustakabali wa sekta ya mifugo, huku wakulima wa mifugo wakisubiri kuona jinsi mabadiliko haya yatakavyoathiri maendeleo ya sekta hiyo. Joylin Akware, Runinga ya KU.